Wapinzani wenu Dar es Salaam Young Africans, baadhi ya mashabiki tumewasikia wakiwa wanazungumza. Kwanza Simba Sports washazoea mambo ya kung'oa viti, sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga. Kwa ya Simba mnahitajika mlipe. Kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Tamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Kabudi, imeshawafikia, mnabidi mlipe wana Simba kwa ama mmeonekana mmevunja viti.
Wale sio mashabiki. Unapomzungumzia Godi Yanga, Mwalimu Yanga sio mashabiki. Wale wachumia tumbo wa riziki zao. Nawazungumzia hili wanisikie na waelewe hili neno. Huwezi kuzungumza kitu watu walichokuwa nacho serious nacho ukaenda kuzungumza kwa vitu vyako vya ovyo ovyo. Hao wakina Godi Yanga, hao wakina Mwalimu Yanga, kuna video zao zinatembea, wamefanyiwa kitu cha ajabu Kongo. Na wamesema sisi wa Tanzania ni wapole sana. Kwa nini wale wakija wageni tunawapokea tunawapokea vizuri, hatuwafanyii vurugu na hatuwafanyii vitendo vya kishenzi? Hao hao wamevuliwa viatu kule, wamenyang'anywa kila kitu kule, wamebaki wao tu na zao.
Kweli hayo?
Wamevuliwa kila kitu na hizo taarifa zipo, na wao wao ndio kwamba, ndio maana nakwambia hao wanazungumza ili mradi wapate ile kuchumia tumbo, wanafiki wazungumzi ukweli. Hao wachumia tumbo akina Mwalimu Yanga ambao wanajifanya na milioni 10 wakati maisha yako kwa siku unaishi kwa shilingi 2000 miogo na juisi ya buku, milioni 10 unatoa wapi? Huyu mwalimu ndo alisema Yanga akifungwa mwandishi akachukua milioni 10. Shilingi 2000 ana anatoa milioni 10. Kwa hiyo hata kwenye hili acha waseme, wanasema kwa sababu wanataka kuwafurahisha watu wapate riski. Sisi tunazungumzia mpira, hatuzungumzii riski za watu. Simba ndio klabu ambayo ina mashabiki bora katika ukanda wa Afrika na tunzo tunayo. Mshabiki bora anaenda kufanya vurugu? Hatufanyi vurugu. Kwa hiyo kuna watu wametengeneza, ndio maana kuna neno nilisema hivi, kuna wahuni wamejivalisha. Kuna mwingine anaenda uwanjani afuati mpira, anafuata vurugu itokee aibe. Inawezekana kuna mtu kajivalisha koti la Simba akiwa yeye paka, na paka hawa ndo wake na Mwalimu Yanga za sawa,
Mwalimu Yanga tena kwa paka.
ndo paka hawa. Kwa sababu ukichunguza kwa shughuli ya jana, kama kamanda wa polisi anayetulinda sisi wote kakiri kwamba walianzisha vurugu Waarabu, wewe Mwalimu Yanga ambaye umepanda basi la bure kwenda Kongo kwenye vumbi la Kongo na ukushuhudia tukio, unasema Simba na ndo wamevunja. Sasa wewe hapa kama wewe mwandishi au wewe Mtanzania unaelewa nini hapa kati ya kauli ya Mheshimiwa Muliro na kauli ya Godi Yanga mtumia tumbo na kauli ya Mwalimu Yanga mtumia tumbo na kauli ya kamanda anayetulinda sisi na uwanjani alikuwa na jeshi lake Mheshimiwa Muliro? Kauli thabiti iko wapi? Kwa hiyo Mwalimu Yanga mchumia tumbo, Godi Yanga mchumia tumbo, wanasema waishi. Sisi tunaishi kwa sababu ya kupenda furaha ya mpira. Tukimaliza dakika 90 tunafanya majukumu mengine ya maisha ya baadaye. Usiwe unatengeneza maneno bosi wako akupe riziki. Kamuongopee hata mjomba wako amekufa akupe riziki. Sio mpaka uingie katika sehemu za Simba. Niwaambie hivi, Simba ni taasisi na tumesikitishwa na hilo. Kama mimi nikiwa kiongozi wa tawi, mojawapo ya viongozi wa klabu ya Simba, hatujapenda kilichotokea jana na tuko tayari kutoa ushirikiano kwa watu waliofanya vurugu ya kung'oa viti uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo mnakubaliana na kauli ya Mheshimiwa Waziri kuwa klabu ya Simba mtalipa?
Tukio la kwetu ndio maana ujue si Simba wastaarabu sana. Ndio maana tunasema hivi, mechi ya Simba, Simba ndo wenyeji wa mechi. Kitakachotokea uwanjani chochote tunawajibika sisi Simba tuliokuwepo. Tunawajibika kinamna gani? Hilo ni swala letu sisi Simba, tutashirikiana na jeshi la polisi kutoa hilo. Ndio maana tunasemaje? Hata mabomba ya sindano ya Chamanzi walikuwa wanacheza wao na timu fulani. Ndio maana tunawang'ang'ania, walikuwa wanachoma mabomba ya sindano kwa sababu mabomba yameonekana kati ya timu yao na timu nyingine. Ndio maana tunawaambia sasa hivi mabomba sindano hayatumiki, kiwango chao kimeshuka. Mbona wanalalamika na mechi ilichezwa wao na mwingine? Kama walicheza wao na mwingine, bomba za sindano zimeonekana na kamera zilifungwa kwa kutumia matambara. Ndio maana tunasema, ndio maana hata kesi ya jana tumeikubali Simba, kesi ya kwetu, kwa sababu pale jana hajacheza Ashanti kacheza Simba Sports Club, hajacheza KMC kacheza Simba Sports Club. Lazima tukubaliane na hilo, lakini katika kukubaliana huko Tutatoa ushirikiano kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Kikwete. Waziri anakamatwa, anamwambia nenda katoe ushirikiano, ukionekana una kesi utarudi kwenye nafasi yako. Na sisi Simba tunasema hivi katika hili, Mheshimiwa Kabudi tunapokea. Mheshimiwa Kamanda wa Polisi Mlilo, tumeona taarifa yako. Mama yetu Samia Hassan Suluhu, tunaheshimu michezo, tunajua maana ya michezo. Michezo ni furaha wala sio vurugu. Mama na jeshi lako la polisi na sie wote wanaotutawala, tuko tayari kuwataja wale ambao tutakaowafahamu, lakini kwenye uwanja kuna kamera. Kamera zifanye kazi yake, watu wote wakamatwe na wapewe adhabu kali ili mwingine asirudie hili kosa.
Namnukuu Haji Sunday Manara akisema kauli yake hii, yoyote aliyehusika kwenye Waarabu kwenye au makoro lazima hatua stahiki kuchukuliwa na mamlaka za mpira wa serikali pia, maana ni hasara. Hope zile CCTV kamera zilizofungwa Lupaso zitakuja na majibu yote. Kwa hiyo Haji Manara anataka makoro nyewe mlipe.
Haji afundishi hilo. Jeshi la polisi linajua wajibu wake, Simba Sports Club inajua wajibu wake. Hilo sio swala la kutuambia wala kutufundisha mtu yoyote. Na vita havijavunjwa leo. Mechi ya Yanga na Azam, Yanga walimpiga refa Mwandike kwa ngumi za maana wachezaji na viti waling'oa. Sijui umeelewa vizuri. Labda mimi niwaambie tu, viti havijaanza kung'oka leo Benjamin Mkapa. Ndio maana tunasema hivi, unapofikia wakati wa kuwajibika ukiwa wewe ndio muhusika wa lile jambo, tutawajibika. Simba ni taasisi bwana, wanajua utaratibu wote wa kitaasisi. Ndio maana hatuendi kiuni kiuni. Barua imeandikwa, Simba watakaa chini watatafakari. Tunachokifikiria sasa hivi sio viti. Viti vinatengenezeka na kuwekwa. Kinachotuumiza kwenye nafsi yetu, tunaomba dua lisije likatokea tukafungiwa na kafu kutoingiza mashabiki uwanjani. Viti vya Benjamin Mkapa vimeng'olewa mpaka na nyuma mwiko, lakini nyuma mwiko hawapo, timu yao haipo. Na sisi Simba vile viti vimeng'olewa, taasisi yetu itakaa chini, itaangalia, itakapohitajika kukuwajibika tutawajibika. Hatuwajibiki kulipa faini katika kuruka ukuta au kupita mageti sio sahihi au kumwaga dawa uwanjani za uganga kama wao nyuma mwiko. Sisi tunawajibika kwenye pichi baada ya kufanywa vurugu. Haiwezekani mgeni anakuja na kufanyia vurugu. Ndio maana tukasemaje, unapokuwa uwanjani kuna tempa lazima uipunguze. Mimi eneo langu la kikundi nililokuwepo, baada ya ile vurugu niliwatuliza watu wa eneo langu lote. Hatujarusha hata chupa ya maji bro, kwa sababu tunajua umuhimu. Kuna watu walipokaa juu, sisemi wamevaa jezi gani, unaweza ukavaa jezi nyekundu ukawa wewe vile vile paka wa majalalani kama mchome.
Tumalize na hili. Kwanza hongera kwa ushindi wa goli 2-1, maana mwana Simba mlikata tamaa dakika za mwisho. Baadhi ya mashabiki walikuwa mshatoka nje baada ya Simba 1-1, lakini Kibu Denga performance yake imeimarika, anawapa Simba pointi 3 na magoli 2.
Hatujakata tamaa. Mpira dakika 90 zilikuwa zijaisha, lakini mwisho wa siku nasema uwanjani kila mtu anaenda akiwa na nafsi yake na mambo yake. Wale ambao mioyo yao midogo walishatoka nje, lakini kwa watu tunaojua mpira dakika 90 tulibaki na tumeshuhudia goli. Nimeshuhudia magoli yote ya Kibu Denis na wale watu wote ambao walikuwa wana imani timu yao itapata matokeo, tumepata matokeo. Nia yetu ni moja tu, Benjamin Mkapa. Kila atakayekuja tunachukua pointi 3. Kwa hiyo haya mambo mengine yanakuwa kama kachumbari kwenye pilau. Pilau sio kachumbari. Kachumbari unaweza ukatengeneza ukaenda kulia ugali. Pilau viungo vyake. Kwa hiyo si viungo tushapika, tumepata pointi 3. Zingine zinabaki kuwa story tu. Tutawajibika kama taasisi kwa sababu tukio lilikuwa la kwetu, lakini mwisho wa siku nia yetu ya kulinda heshima ya nchi, nia yetu kulinda ukanda wa CECAFA, nia yetu kuweka heshima yetu ya klabu ya Simba kwa nafasi ya 7 imetimia. Tumesema kila atakayekuja machinjioni Benjamin William Mkapa, ubaya ubwela lazima umtembelee. Ndio tumefanya hilo jana, na bado tuna mechi moja tutaweka ubaya ubwela, tutakuwa na 9. Wale ambao hata kama mashindano akisema leo waliokuwa chini wanashuka daraja kwenye mashindano, nyuma mwiko wanashuka daraja kwa sababu wana pointi 1. Kwenye mashindano haya wanaeburuza mkia kubeba timu waambiwe kwamba hawa wanashuka daraja, nyuma mwiko kashashuka daraja sababu ana pointi 1.
Mechi si bado.
Ndo ishakuwa imeisha sasa, unafanyaje? Timu zinatakiwa zilizokuwa na pointi, nyuma mwiko ana pointi 1, goli analo 1.
Na yeye kafungwa nyingi, kwa hiyo inaonekana hana goli, ana magoli 0. Kwa hiyo katika watu ambao wamefanya vibaya ni nyuma mwiko. Kwa hiyo mimi niwaambie wasitafute chaka la kuwaongopea mashabiki wao. Dirisha dogo ili hapa, wasajili watu, timu yao ina mavyuma vya kavu wengi, watafute wachezaji wa kuja kupambana, wasitafute chaka la ili la viti. Chaka la viti ili taasisi yetu tutaenda kumaliza. Tunachoomba dua Mwenyezi Mungu atusikilize.
Nyuma vakapo kina nani?
Si chuma cha kavu naona wengi wanacheza. Wakina nani? Kevin Nation mkopo. Wamemsajili na yule beki mfupi yule nani?
Mwenda.
Beki mfupi hivi tulimsajili tukaona huyu ana shughuli mfupi, ngoja aende huku, wamemchukua. Sisi mchezaji mfupi anachezaje kwetu?
Simba katika kombe la shirikisho mna pointi 6. Wa kwanza anaongoza ni Constantine ana pointi 6. Jana Bravo ameshinda na pointi 6. Wewe nafasi ya tatu na pointi 6. Anafuata huyu mwingine mmecheza naye jana ana pointi hata moja. Unaiona Simba ikitoboa, maana wote tuna pointi 6 6. Simba unasafiri unaenda ugenini Tunisia kwa hao Waarabu.
Tunaongoza lile kundi. Na maneno yangu baki nayo. Leo tarehe ngapi? 16 mwezi wa 12 mwaka hujapinduka. Raundi ya 4 tunacheza tarehe 5 mwezi wa kwanza. Lile kundi sina ndo kinara.
Wapinzani wenu nasema Young Africans wanajifariji, wanakuambia Mazembe nje ndani tunamgeuza. Mechi ya kwanza kule tulitoa sare, mechi ya pili Benjamin Mkapa hatoki mtu. Ndio kauli yao. Na kundi lazima waende robo.
Historia yao kwenye mashindano haya mwaka huu ni mbovu. Wakati makundi yanapangwa walishangilia sana. Wakatamka neno wakiswaswa haku, neno lingine tunampiga Mazembe nje ndani. Ikaja kiswaswa haku, wakachukua gongo mbili Benjamin Mkapa ndani ya familia zao na watoto wao, wakachezea gongo mbili nyumbani. Yani mtu mwamba huyo Ibenge kaja na vijana wake, vifua wazi, vifua hivi, wameingia ndani, wamechukua mali zote, wamenyang'anya kila kitu, wamekuacheni nyinyi mkiwa kama mlivyozaliwa. Wamechukua pointi 3 na magoli mawili. Kiswaswa haku kikafa. Wakamaliza pale, wakasema hivi, sasa hivi mechi zilizobaki zote tunashinda. Wameenda ugenini, wamechukua 2-2. Wamemaliza hapo, wamesema tumebakiwa na mechi 4, tunachukua pointi 2. Wameenda Kongo kwenye vumbi la kupita lile jepesi. Katika pointi 12 wamedondosha 2. Sasa hivi wanasema wanashinda mechi zote. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu tuwe wazima, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu binadamu tuwe hai, tuombe mwezi wa kwanza upinduke. TP Mazembe anakuja kuchukua pointi Benjamin Mkapa nyuma ya mbele ya nyuma mwiko.
Mashine ya Kijerumani Lamovic.
Sio kocha muuza maepo South Africa. Hamna kocha na mandevu kama vile Alpaslan. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kocha gani. Mechi yake aliyocheza nje dhidi ya wale USM Alger mpaka dakika 90 hawajapiga shuti hata moja. Huyo mwalimu boya, mwalimu muuza matikiti huyo na muuza mapeasi, dakika 90 hujapiga shuti hata moja. Wewe la hatari. Sasa wewe una timu gani?
Prince Mpumelelo Dube ameanza kuweka goli lake la kwanza kimataifa. Anawapa Dar es Salaam Young Africans alama 1 na goli 1.
Hata Kennedy Juma leo mechi iliyopita kafunga. Kwa hiyo mimi sishangai magoli ya Ndondokela kama beki kufunga Dube, mimi sishangai. Yanga mpaka sasa hivi kwenye ligi wamecheza michezo 11. Dube ana goli 0.
Wenyewe wanakuambia gusa, achia, weka pale. Ndio Dube alichokifanya dhidi ya Mazembe.
Hizo sio porojo zao. Kwani si nimekwambia mwanzo wamepanga makundi wameshangilia, mwisho wa siku dakika 90 wampoteza mechi zote. Haya, mwisho wa siku wanasema Dube ametaka kumfungua pale Benjamin Mkapa dhidi ya El Hilal ya Sudani. Watu wamefunga kamba kiunoni kama shanga hivi. Kila anafika mlangoni anafungua. Tumezoa kamba viroba 5, Dube kafunga. Kwa hiyo leo goli alofunga Dube Kongo sawa sawa na goli alofunga Kennedy Juma leo dhidi ya Prison. Kama zali tu ndondokela imemdondokea, lakini shughuli Dube ana.
Dirisha lishafunguliwa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Klabu yako ya Simba Sports unaiona wapi Simba ikifanya mabadiliko ili mradi Simba kuimarika ili dirisha dogo?
Chaguo la kwanza Elie Mpanzu.
Toka mwezi wa 9 yupo na anafanya mazoezi na wenzake. Lakini la pili tutaangalia mwalimu kapendekeza nani nani na nani atoke ili aweze kumpisha mwingine ili tuzidi kuwa bora. Nimefurahi dirisha limefunguliwa, nadhani tarehe 18 elimu mpanzo wa Mwenyezi Mungu, kama mwalimu atampendekeza atakuwa kwenye kikosi. Lakini na uhakika mwezi wa kwanza dirisha la mashindano ya kimataifa linafunguliwa. Viongozi na benchi la ufundi wataangalia nani na nani aingizwe kwa ripoti ya mwalimu. Basi atakayetakiwa kuja Simba atakuja, sababu Simba klabu kubwa, hamna mchezaji ambaye atakayekataa kucheza. Lakini niwaambie nyuma mwiko, tunaacha wengine waje kama fisi vile nyuma, tutakaoacha watachukua.
Kina nani mnawaacha?
Wakati ukifika utaona na wao watende. So washazoea mikopo, wanapewa wachezaji wa mkopo. Klabu kubwa kama Yanga vile imezaliwa wakongwe, wana mvi kichwani bati, unachukua mchezaji wa mkopo tena kutoka Tanzania, wewe huoni aibu? Nyuma mwiko amechukua mkopo wawili kutoka Black Star Singida, tena timu ndogo Black Star akupaje mkopo mchezaji? Kwa hiyo mimi niwaambie tu, na sisi tunaacha, tutakaoacha waje wachukue, haina shida. Ukifikia wakati mtasikia na nacho.
Simba tunaona mechi ya jana ilikuwa matatizo kubwa sana katika eneo la umaliziaji namba 9. Unaiona Simba akisajili striker ambaye ni mpya, maana Leonel Ateba tunaona performance yake jana ilikuwa ipo chini. Stephen Mikola naye ameingia lakini performance ipo chini. Mashabiki wa Simba baadhi wakiwa wanalalamika katika eneo la umaliziaji klabu ya Simba. Unaiona Simba ikifanya usajili maeneo haya?
Simuongelei mtu mwingine, nazungumza ninavyojua mie mpira, jinsi ninavyoona na uwanjani leo. Kwanza tukubaliane, Simba ndo timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi kuliko hata wale Waarabu kwa jana. Sawa. Lakini kufunga ni issue nyingine. Tunaangalia mpira Ulaya. Mastreka wakubwa tu, mastaa. Barcelona jana kafa nyumbani. Mbele ina watoto wa moto.
Man City yeye
Man City sikasha kwa marehemu, tumwache. Barcelona jana kafa nyumbani kwake. Na kuna mashine zote mbele zinakosa magoli. Kuna mwamba kwa Barcelona yule mtu mzima anaitwa nani? Jana ye na goli amekosa. Lewandowski ye na goli kakosa. Sawa. Ateba na Lewandowski nani zaidi? Lewandowski jana mpaka dakika 90 yeye na goli kakosa, na Barcelona kafa dude hilo. Wanamchezaji yule Lamine Yamal, yule mtoto mdogo mdogo. Yule na yule Charles Ahoua nani zaidi? Jana mpaka dakika 90 yule mtoto tena akumaliza akafanywa sababu katoka. Barcelona ndio mpira unavyokuwa. Target yetu kila mechi tupate pointi 3. Tumepata pointi 3 wana Simba, tuache porojo, tusiungane kwenye sehemu za watu ambao wanazungumza maneno ili kututoa kwenye reli. Target yetu kupata pointi 3. Wao walisema la timu bora kila atakayeingia gusa nini? Gusa achia, weka pale. Wamecheza mechi 3. Wamefunga goli 1. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mechi 3 wamefunga goli 1. Simba mechi 3 wana goli mangapi? Wana goli 4. Haya, Simba mbovu au nyuma mwiko mbovu? Chukua daftari lako nyumbani na penseli au peni. Kama unataka kufuta chukua penseli. Kuna ufutio nyuma utafuta. Ukishajumlisha afu utafuta. Kama una akili timamu chukua peni, andika Simba wamefunga magoli 4, nyuma mwiko wamefunga goli 1. Alafu katika kutoa kwako toa hesabu utapata jibu pale nani zaidi. Kwa nini useme Simba hawana washambuliaji?
nasikia mnahusishwa na Faisal Salum Abdallah ambaye kiungo ambaye Simba wenyewe anakuambia tukimpata natakuwa matatizo yote kwa maisha.
Yeye mwenyewe anataka Simba. Hamna mchezaji asiyotaka Simba. Simba kuna raha zote. Simba kuna raha zote. Nyuma mwiko shobo zao tu ndo akamuwai yule mtoto akamchukua akamleta. Azam mwenyewe naye huku na huku ameingia, timu yenyewe haina watu, inanunua mashabiki, vurugu huku na huku, hawana hela bwana, hawana hela wapi? Wachezaji wanachukua wabovu wabovu. Mchezaji leo Fei ndo anabeba Azam. Nitajie mwingine mfalme pale kwenye Azam. Jibisila sikawafunga au nyuma mwiko kwa sababu na ndo wabovu wenzie kama mwembe wa nani uani. Sio umeona? Yaani watu hawana. Fei lazima aje kwenye timu ambayo ina watu. Fei mwenyewe anaitaka Simba. Sababu Simba kubwa kuliko Fei. Kwa hiyo Fei mwenyewe anaitaka Simba. Na ukifikia wakati hatunaga ya kawaida ya kusema. Ukifikia wakati utamuona hapa tunaenda kumkabidhi jezi yake.
Wewe mkimpata Faisal na kuwa matatizo yote mshatibu.
Simba hatuna matatizo bwana. Mimi hilo mimi ndo silikubali. Mimi ukiniambia Simba kuna matatizo mimi hilo nakataa.
Kwenye eneo la namba 10.
Kwenye ligi Simba tuna magoli mengi zaidi ya klabu yote, uongo? Kwenye ligi Simba tumefungwa magoli machache kuliko klabu yote, uongo? Kwenye hizi timu zetu za Tanzania hizi za kurisishana, nyuma mwiko na mnyama lunyasi. Kwenye mashindano ya kimataifa tumecheza mechi 3, tuna goli 4. Huyu ambaye mnamuona nyinyi ana mastreka wazuri ana magoli mangapi?
Kwenye ukanda huu sisi ndio tuko nafasi ya 7 katika ubora vilabu. Kwa nini mmoja kutuambia sisi wachezaji wetu hawafungi? Kwenye klabu bingwa, kwenye shirikisho bro, tuna magoli 4. Hao waliocheza klabu bingwa ambao wameenda kuishobokea kwa mbele mpaka sasa hivi wana goli moja. Tena goli lenyewe Allahu yaalam, dakika za mwisho Mwenyezi Mungu nisaidie, ndio Mwenyezi Mungu amesaidia mpata moja, amecheza michezo mitatu. Bora nani?
Shukrani.
Umemaliza maneno yako? Mbona sasa unakata mapema, mimi bado sijamaliza. Nani bora? Tuzungumze ukweli, sababu unajua kuna muda, sikiza, kuna muda unaweza kuongopa, alafu kuna muda unazungumza ukweli. Uhalisia uko hivi. Tulishangilia makundi yetu, kila mtu kibonde. Dakika 90 mashabiki tunakaa jukwani, wanacheza wachezaji 22. Mechi ya kwanza umekufa, mechi ya pili umekufa, mechi ya tatu umechomoa wewe, Mwenyezi Mungu nisaidie. Mechi ya kwanza Simba tumeshinda. Mechi ya pili tumemfunga mtu ameingia vyumbani Waarabu anatetemeka hivi. Kipindi cha pili wachezaji wetu wamerudi kule na baridi lile, wamefunga goli za haraka haraka za kiganga, Mwenyezi Mungu amewasaidia. Tumekuja hapa tumemgonga Mwarabu mwingine. Bora nane kati ya nyuma mwiko na sisi bwana wana.
Mbona naye jana wana Mungu akusaidia dakika za mwisho?
Dakika 90 mpira blow. Bravo kapata goli la tatu dakika ngapi? Alafu Watanzania wengi hawaangalii mipira, wanaangaliaga mipira yao. Nikwambie kitu. Umesikia?
Na nyongeza.
Dakika za nyongeza kombe nani ligi ya Saudia zinaongezwa dakika 8, zinachezwa dakika 16. Au nyie muangalii mipira, mnaangalia timu zenu za ulisi. Ligi ya Saudia zinaongezwa dakika 18, dakika 8, refa anaweka dakika zake na yeye 7 au 8. Ukilala refa akasimamisha saa. Refa akasimamisha saa. Nyuma mwiko mechi moja wameongeza dakika 7. Wamecheza dakika 102. Wamepata goli la kuchomoa. Haya, hiyo nao ni kosa. Sisi tulichotaka pointi 3. Afe mtu, ateuke mtu mguu, mtu kiuno si kiende kulia, si kifanye nini, si tukipata pointi 3 na ndio nia yetu na ndio malengo yetu Benjamin Mkapa, mtu aache pointi 3. Kwa hiyo sisi hatuangalii lililotokea, taasisi itawajibika na lililotokea, waliofanya kile kitendo hamna mtu alionga mkono, lakini niwaambie wana Simba, tusife moyo, tuipambanie timu yetu, tunageuza, tutakaporudi hapa Mwarabu mwingine naye afe inshallah. Asante.